Mgeni wangu siku ya leo Saumu, kidogo nikuite Saumu Sonko. Saumu Mbuvi, mtoto wa gavana Mike Sonko ameweza kufika ndani ya studio siku ya leo. Karibu sana my dear.
Asante sana.
Yaani tuseme tu kweli kwanza, eh?
Yeah.
Yote nianze na compliment kwamba pictures don't do you justice.
Oh my God.
See, you're beautiful.
Asante.
Mrembo sana. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Ushawahi fanya mahojiano ya radio before ama ni safari yako ya kwanza?
No, hii ni safari yangu ya kwanza.
Kwa hivyo nikupeleke pole pole.
Pole pole, mos mos.
How are you lakini?
Niko salama kabisa.
Vipi kuwa mzazi sasa hivi?
Ah, mzazi imebadilisha mambo mengi sana kwa maisha yangu.
Kama nini?
I can say that all the focus. Unajua kitambo nilikuwa nikienda hata nikienda mahali town, I just shop for myself. Lakini siku hizi hata nikienda, sijinunuli hata kitu kimoja, najisahau ni mtoto, mtoto wa kwanza.
Okay.
Everything, even when it comes to mambo ya kuinvest, unafikiria tu mtoto, unafikiria mambo ya insurance, unafikiria what you're going to do for your daughter because you want her to have a better life than yours.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Yaani wanasema sweet love wahu, eh?
Yeah. Eh, kabisa.
Yaani unajiweka baada ya mtoto.
Kabisa.
Oh, wow. Ana miaka mingapi sasa hivi?
Mtoto, the baby comes first. Sasa yako 2 years 6 months.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo hata anazungumza, eh?
Anazungumza, ashaanza shule and she's very, very smart. She's very smart.
Okay. How is it being a single mother?
Personally, being a single mother, mimi mwenyewe kwanza hata I don't advise for women to be single mothers.
Yeah.
I'd advise a woman, hata kama mmeachana na mpenzi na baby daddy wako, it's better you find like a father figure for your daughter or your son. Because ukiwa na mtoto, yes, you can be a mother, but there's something that a father anapatia atamfundisha mtoto that is different. Yes, being a single mother sometimes it's amazing. Hutaki ile stress ya mwanaume maybe afanya hii afanya vile mkosane, lakini ukiangalia this generation yenye tumeraise sahi, there's something the kids are missing because we are so confident in being single mothers, but our kids miss something. They lack something.
Okay.
Yes, we can, tunaweza kuwa wamama wazuri, lakini lazima baba ni mtu muhimu sana kwa mtoto, maisha ya mtoto.
No, sisitiza sana na hilo swala la lazima mtoto awe na baba kwenye
Hata
wakati ambapo anakuzwa.
na ukweli
Father figure katika maisha ya mtoto wako ni nani?
my lover right now, my current lover, and yeah, mpenzi wangu, and he's a very amazing father to my daughter.
Okay. Mpenzi wako? Anwar.
Yes.
Okay.
Yeah.
Niliona safari ya mwisho milipuko ilikuwa inaenda angani. How was that by the way?
It's not easy. Women will just judge you for what they see, but si ile ambayo wanakujua wewe. Because for me I believe in doing what is good. And kwangu huwa sifanyi vitu ati sijui I want publicity or what. Because tangu niwe mdogo, I've been used to helping. My mother was a very humble person. My father was very humble. They're all from humble backgrounds. They were not the sons of, I don't know, great people. But we were all raised in a humble way.
Okay.
Tumefundishwa kushare anything small that we have.
Okay.
Sasa hiyo imetufanya tukakuwa na ile roho ya kusaidia where we can. We may not have millions or billions in our account, but we know whatever we have is enough to share.
Okay.
That is what we feel that is greatness to us.
Okay. Okay. Wow. Baby Daddy Ben Gatu, ilikuwaje? Uhusiano wenyu, mahusiano yenu ilikuwa vipi?
It was not, I can say I was young and naive, and nilikimbilia maisha ya kuolewa haraka because my university life, I wasn't, sikuwa sana into relationships until when I graduated.
Mlipatana wapi?
That's when I got into a relationship, lakini naona nilijiharakisha sana. And when I got to a relationship, I didn't, I was 21, and I didn't think that would, you know, when there's this rebellious stage, msichana you kuwa ama kijana, you don't know what you want in life, so you rush to make your own decisions without listening to your parents, without hearing people's advice.
Ulikuwa na miaka mingapi kwani? Okay.
So unakimbilia maisha bila kujua maisha iko na nini.
Kwani ulionywa mahusiano yako kati yako na Ben Gatu? Wazazi wako walikuonya?
I was told, niliambiwa nisikimbilie maisha sana. It was a stage ile hutaki hata kusikia kitu. So I thought that was good for me.
Okay.
Lakini kusema ukweli, I can't advise young ladies just to rush to relationship, and especially,
Alikubaliwa nyumbani na baba?
fathers and daughters are close, and they will always love you as you, but sometimes, yes, fathers wanasikia ile challenge letting you go, but they'll always respect your decisions, and they thought I made the right decision, but To be honest, I wouldn't advise ukweli msichana kuwekwa in a toxic relationship. Any relationship that can drag you mentally, that can drag you behind, inakufanya una, yani kila siku ni kulia, kila siku kufikiria vitu mabaya nini, that is not a relationship to be in. Because you have to go, yes, hata kama utapitia hizi stages for you to appreciate the right man in your life. Hizi mambo za mwanaume kukupiga nini, it starts just with a slap. From there, itafika mahali anakushikia mpaka kisu. Ama
Ulipitia nini na mpenzi wako, baby daddy wako?
I was young, yes, I know. And to me, this is just to the young girls out here. If you're in a relationship, don't allow violence in your relationship. Just put the respect first, kwa sababu mkianza polepole, mnaanza kupigana, mnaanza hivi, inaanzanga hivyo polepole.
Ulikuwa unapigwa?
Yes, the violence was there. I cannot deny the violence was there.
Okay. Uliweza kumwambia mamako, baba?
And I shared it with my friends until ikafika mahali nikaenda mpaka straight kwa babangu kaambia me I can't. I made the worst decision in my life. I know I wronged you and I'm so sorry. And I realized, yes, I've made the worst decision, but I want to change the lives of young girls. I want to let them know that hata kama yes una haraka ya kukimbilia, kuna ile stage hujui what you want in life, yes, but you have to find something that can distract you. Maybe seme get into charity projects, get into this community projects that can keep you busy. Usikimbilie maisha ya ndoa haraka and then you don't know what to expect there, kwa sababu young girls are being taken for just for a ride. You know, you get into a relationship, unaanza hivi. Just lately we lost a girl who was very smart and it's an A student, the Ivy, yeah, and she was very smart.
Yeah.
Na ilikuwa ni relationship ile, maybe there was a lot of violence in it, but they're hiding it from the media, they're hiding it from people. If you go through such things, you have to share to anybody who's near you.
Tunamjua babako by the way, apendangi ujinga.
Yes, true.
Okay. Safari ya kwanza ulipoenda kumwambia baba, babake mtoto wangu ama mpenzi wangu ananipiga, babako alichukua hatua gani? Yaani huyu ni mtoto wake anapigwa na mwanamume mwingine.
No, babangu.
Mike Sonko tunavyomjua.
Na babangu kwanza, good thing about him, he's just not a leader, but he's a father. And kwake yeye kuwa mzazi, first alinikalisha chini akaniongelesha, akaniambia, "What are you planning for your life? And sasa umejionea na umepitia, what decision do you want to make for your life?" Na akaniambia, sahii you know you're going to be a mother, you're going to be a parent. And when he advised me as a father, he wanted to see the best in me. Na sasa yeye uzuri ni ile hakuna ile mambo ya vita nini, because even him, he respects someone's decision.
Hakuna ngoto huyu Ben.
Na mimi huwa sipendi drama mingi sana, hiyo mambo ya kuvurutana nini in my life, I don't like it. It's better mtu akinikosea me, I'll wish you the best and move on with my life. Right now me,
Ilikuwa ni mahusiano ya muda gani?
mahusiano ilikuwa kama ya tulijuana shule kama marafiki nini, lakini hatukuwa tuna date. But after school, yeah, I got into that relationship and we dated for like I think 9 months. Then yeah, I got pregnant, kukimbilia maisha nini, lakini after hapo we took separate ways.
Ukapata mimba? Okay.
Yeah.
Okay. Saumu Mbuvi leo ndani ya studio. Una swali kwake, sema nami 22494. Kuna swali moja watu wengi wangependa sana kujua kutoka kwako. Babako Mike Sonko ni mtu aina gani? Lakini utakaporudi hewani utakuwa unaweza kujibu vizuri na kuelezea watu. Lakini nimesema hapo awali kwamba unasema he's just not a leader but a father. Okay, mtu anakukalisha chini kwa upole. Sikujua Sonko anaweza kuketi chini na kwa upole baada ya mtoto wake amepigwa. Uko sure kulikuwa hakuna unyaunyo?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Umeenda kukula unyaunyo. Anyway, ni saa 7 na dakika 27. Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni, na Furahi tuko pamoja. Una swali kwa mgeni wetu Saumu Mbuvi, nambari yangu ya SMS ni 224940204445975. Saumu Mbuvi leo akituelezea tu maisha ya kwake and currently what she's up to. Mtoto wa kwanza wa Gavana Mike Sonko. Mike Sonko. Gavana Mike Sonko yuko vipi? Ni mtu aina gani? How would you describe your father?
Okay, kwanza nilipozaliwa mimi, Mike Sonko alikuwa very a humble person from a very humble background. And since nimjue nikiwa mtoto, he's been a very mtu hardworking sana. Ni mtu mwenye kupenda watu, roho ya watu.
Yeye hata tuseme akakasirika sahi, mpe kaa 5 minutes atasahau na mtarudi tu mwanze kuongea. Like ametulea na roho ya kupenda watu na ako na utu sana. And to us he's, tangu aingie siasa, he's a leader to people, but to us he's a father. He's someone I can talk to, I can call him nimwambie niko na shida hapa na nini na nini ilifanyika hivi. And he'll talk to me and advise me, akaniambia, na atakwambia ni nini unataka kwa maisha yako and where na hiyo upenda kutu challenge sana, anapenda kutuambia mimi nilijitafutia na nikafika hapa. Nyinyi mtafanya nini kwa maisha yenyu mfike mahali nipo? Sababu hataki tukue wale watoto sop sop, yani kulelewa na kila kitu uko nayo, yani hata hujui maisha ya kujitafutia, utie bidii kwako.
Lazima ujitilie bidii.
So he's been a leader who he's been a father to us, he's been a father and a role model and a mentor to us. Ametuonyesha njia na amekuwa na sisi through it all, through thick and thin, because hata ukipitia bado he's by your side. He can never say that you're not my daughter, hata sijui nini, because out here people will talk, watu wataongea mabaya kukuhusu, lakini yeye he'll always be there even to give you the support and the moral love and I mean the moral support and the love as a father mbele yako.
Tuseme kweli ni kwamba kwa mitandao unaweza kupata watu wengi wanamtroll, mambo mengi yanasemwa mabaya saa zingine kumuhusu. Does that affect you kama mtoto wake?
It does affect me. It does affect me because nasikia vibaya nikiona mtu anaongea vibaya kuhusu babangu na haujui what kind of a person he is. The things he does for people. Yeah, he sacrifices so much because sahi ana support more than I say hata watoto wamefika 200, ana support from different children, so anawasomesha, anafanya nini, lakini hata hawa wenye wako na hiyo kidogo wamekaa kwa mitandao zao, wako na pesa ya kununua internet kutukana mtu ambaye yoyote anapata anasaidia watu, na hiyo ndo kitu inamdrive. Lakini hawa wenye kila saa ni kutukana mtu, there's nothing they're doing even to change this world.
Okay. What is the worst troll, I mean, troll ambayo imeweza kusemwa kuhusu babako ikakuweka chini zaidi ama ikaweka chini nyote kama familia?
The worst is kuna wakati, when he was really rising, watu walikuwa wanasema anaiba, sijui anauza madawa nini, but that was all lies, because the first time when even he started kuanzia Kwale wapi, alitafuta pesa, alipata pesa yake ya kwanza after form 4, 4 million, na akaanza kuingia kwa transport industry, and that's how he started making money.
Okay.
And the more he made this money, he was still helping with the little he had.
Okay.
Mpaka sahii, with the much that God amembless nayo, ndio anasaidia bado nayo watu.
Okay.
But it was really bad to see mtu amejitafutia pesa yake, babangu amejitafutia pesa yake, lakini wewe juu unajua mengi haujui amepitia nini, amepitia challenges ngapi, amefanya nini ndo akapata hizo pesa. Wewe unakuja unaanza kusema venye ametengeza hizo pesa na wizi na madawa, na haujakuwa hapo through it all.
Siku moja unajiona kwa politics, pengine uingie kwa umfuate babako?
But that one I can say only God knows.
Really? Oh, is that a polite yes?
I can't say me siwezi kimbilia leadership, but leadership is a calling. It's God's calling.
Siasa.
Wacha I'm saying siasa ni God's calling.
Okay.
I don't want to rush to it, but I want it to be from the deepest part of my heart. Yes, I was a leader in school, and I've been a leader through it all.
Okay. Okay.
Nimekuwa vice president nini, lakini right now I really want to give back to the society, to the community. I want to empower young girls. And I want to be this woman that women see and they get inspired. They want to see a better life in them. Sasa sitaki kukimbilia maisha kwanza ya siasa sahi.
Okay.
I want to focus on my projects.
Okay. Which project are you doing, by the way?
Mpaka right now I'm actually going to open a children's home in Malindi.
Oh, wow.
Yeah.
Why Malindi?
Because that's where I was raised in a very humble background, and I nimeishi mtaani, nimepitia maisha, but that was life.
Okay.
So I want to open a children's home and I'll name it after my mother. And by tuseme next year June itakuwa imemalizika.
Oh.
Then I want to nataka ku partner. There's some sponsors I'm looking for, but it's really working out well. I want to make sure that the young girls from rural areas wanapata nini pads for free.
Okay.
Because me mwenyewe I believe sex is a choice for people, but menstruation is not a choice.
Absolutely.
Menstruation is something that we didn't ask for. So these girls that cannot afford pads, I know for us tuko na wazazi, tuko na watu wanaweza tusaidia kununua hizi pads, lakini you find a girl in Turkana atakaa kwa mchanga for 3 days, hataenda shule kwa sababu ako na period. So atakaa kwa mchanga damu ishe for 3 days, anapitia sana. But if these pads can be given for free in schools, I will really appreciate that. If kama hata these women reps can do that legacy and put free pads to primary schools and even secondary, it will be a very, very, I don't know, it will be something that will be,
Okay. Hapo awali ulikuwa umesema kwamba unanuia kufungua children's home kule Malindi na ungependa sana kuiita jina la mama.
yeah.
Mamako tunaona kwa mtandao, nilisoma kwa mtandao kwamba aliweza kuaga miaka 11 iliyopita.
Yes.
What happened to her?
Oh, she got sick. Alikuwa alipata ugonjwa wa meningitis.
Okay.
Yeah, so I was actually
Ulikuwa na miaka mingapi mama akiaga?
14.
Oh, okay.
Nilikuwa na miaka 14 na nilikuwa na ngojea mtihani wangu wa hiyo KCPE.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ni nzito sana, eh?
Ilikuwa wakati mgumu. Yeah, wakati mgumu. Na and then after hapo sasa
Okay. Wewe ndio mtoto peke yake baba alipata na mama?
no, tulikuwa watoto wawili.
Okay.
Yeah. Oh, kwa mama na baba, yeah, nilikuwa mtoto peke yangu.
Wengine wako wapi? Kwa mama, yeah. Okay.
Yeah.
Sasa hivi mahusiano yako yako vipi baada ya mama kuaga? Mahusiano yako yako vipi na your current mom?
I thank God because my current mom ni mama roho safi sana na amekuwa hapo, amenipatia, she was there as a mother figure through hiyo stage yote ya adolescence, ku grow up. Alikuwa mama mzuri sana. Umeona,
Alikuja baada ya miaka mingapi baada ya mama kuaga?
baada ya mama kuaga nilikuja kuishi Nairobi. Nilikuwa naishi Malindi, nikakuja kuishi Nairobi na baba na mama. Na mamangu since nikuja Nairobi alinichukua kama mtoto wake, akanipa mapenzi, malezi, kila kitu.
Okay.
Sikuwahi kosa kitu chochote. Shuleni alikuwa anakuja ananiona, ananipa, ananiletea snacks, chakula, kila kitu. Advice alikuwa hapo kwangu.
Kwa hivyo ulipokelewa vizuri.
Nilipokelewa vizuri na ni mama roho safi sana.
So tuseme by the time your mother was dying, your father had already married two women, two wives.
No, my father was already in Nairobi.
Okay.
My father and my mom were doing co-parenting and yeah, just a normal co-parenting, and they were in good terms.
Okay. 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 Okay.
And now my father had already moved on. Also, my mother had already moved.
Oh.
They all had their lives going on.
Okay.
Yeah.
Oh, wow. 7 mchana niko naye Saumu Mbuvi ndani ya studio, mtoto wake Sonko. Unajua kuwa mtoto tu wa kawaida ni na matatizo yake, alafu sasa unakuwa mtoto wa Sonko, mbona tabu? Anyway, Saumu, kuna mambo mengi yameweza kusema katika mtandao. Ni kitu gani kimoja kishawahi semwa kukuhusu kikakuweka chini zaidi?
Kitu kilisema kibaya kanika
Worst troll, yani unajua kwa mitandao watu hurusha mawe.
sana.
Okay.
Kwanza siku hizi kuna hizi magroups za wamama Facebook. Sijui ni kazi gani wanafanya, lakini they don't know me personally, hawanijui, hatujuani, like hao ni kama wanajua kila kitu kunihusu, wanaongea mambo sijui mara sijui, yani vitu mingi zile saa zingine zinani drag, lakini siku hizi nishazoea. Wanasema kazi yangu ni kuruka kutoka kwa relationship to another. Hata kabla ya maisha, kabla ujue hata the right man in your life, lazima utapitia one or two I say.
Frogs.
Lakini frogs, yeah, you even wewe ukiwa kama princess lazima you will kiss two or one frogs, you know?
True.
Yeah, to get to the right man.
Yeah.
But sasa hao maisha yao ni yani may I say I'm not perfect. Mimi kuwa mtoto wa Sonko haijamaanisha ati sijui sifanyi makosa, sijui I should live my life as an angel, ama sijui I should live my life so perfect. We make these mistakes, but I wouldn't say I made a mistake. I made the right decision for my life, maisha yangu na ya mtoto wangu, because maisha yangu, happiness yangu, it comes first no matter what. This life, it's so short. Utaishi sahi, kesho usikie uko na magonjwa gani, sijui ufanya nini. Your life is now limited. You've not lived this life. Alafu wapo kila saa unaangalia maneno ya watu ya kudhuru hata mentally.
Sasa uko kwenye hizi groups ama maneno ndio wanakufikia?
Maneno yanifikia, natumia screenshots na maanti zangu, marafiki zangu, wanaambia umesoma hii, umesoma hii.
Screenshots.
Wanawake wanakuja wanaanza kunichambua, wanaongea, umeona venye amevaa, umeona vitu.
Group gani unaichukia zaidi kwa mtandao, kwa Facebook?
Kwa kusema cha kweli, chit chat naichukia kabisa, kwa sababu yani ni wamama wamekosa kazi. Ni kama hao wanaishi ni kama hawana makosa kwa maisha. Cha kusema ukweli, hawa ni watu tuseme, mimi sijawahi ingilia maisha ya mtu na sina maneno na mtu. Lakini kila siku ufanye chochote, uvae vipi, ufanye nini, kila mtu anakwambia umemwona venye amenona, sijui amekuwa mtu sijui mfupi, sijui round, you know everything they say. So ni maisha yangu, nikinona ni maisha yangu, ni mwili wangu, lakini hii maisha ni fupi sana. Hao wanasahau mimi ni mtoto wa mtu, kesho ni mtoto wake atakuwa anaongelelewa hivyo, na sijui atasikiaje kama mzazi akiona mtoto wake akiongelelewa, akichambuliwa na wanawake wengine kama hao. Wanakaa chini wanaanza kuchambua mtoto wa mtu, hajafanya makosa na mtu yoyote, hajakukosea mahali, lakini To be honest, hawa wanafaa kutafuta kitu cha kufanya, ama kama ni kuchambua basi wachambue watu wenye wanataka attention, because for me I don't want this publicity wananiwekea hapo hivyo kila siku ni kunichambua A to Z, A to Z, A to Z.
Okay. Na imekukasirisha kweli. Yaani naona mpaka umekuwa mwekundu.
Kabisa wamekosa kazi, wamekosa kazi
Umekuwa mpaka mwekundu, umekasirika.
kabisa.
Wamama wa chit chat wakukome.
Ah, wanikome.
Right now kuna mmoja ameandika, amepeleka ujumbe.
Wacha apeleke ujumbe, waandikie kabisa.
Okay. Uhusiano wako sasa hivi na Lamu Senator Anwar Loitiptip upo vipi?
Anwar Loitiptip was my best friend for a while.
Okay.
Alikuwa mtu anani encourage sana, akiniambia mambo ya kufanya project, nisikae tu nisitulie because I have potential. Young leaders are looking up to me. So he's always been pushing me and pushing me.
Mlipatana wapi?
Tulipatana nikiwa Mombasa. Mi nilikuwa nimeenda mashughuli zangu, but for him alikuwa, I think, ameenda hizi mambo zao za national, I think ilikuwa national security. But tulipatana, tukaanza kuongea, tukakuwa marafiki, kaanza, he was more of a best friend to me and he would talk to me every time akiniambia, "Oh, kuja nikuonyeshe Lamu," nini nini. Nikamwambia, "Mi Lamu nataka nijilete kama stranger kwanza." And all that time alikuwa mtu anataka kweli, alikuwa anani advice kisiasa, mambo na project, akiniambia, "Ukiangalia so many women know you and they look up to you, inafaa ufanye vitu ambazo wanawake these young girls," because most of the people who look up to me are the young girls who are in campus, who are in high school, and wanataka really kuwa encouraged. So yeah, alikuwa like a back support to me.
Okay.
Hata nikipitia maneno mingi, he was the first person ningeweza kuongelesha because alikuwa rafiki yangu wa karibu yeye.
Naona unavutwa kwa siasa pande zote, baba nyumbani na mpenzi wako kwa mkono wa kulia.
Mpenzi wangu, to be honest, has been there for me up and down, and I appreciate him because he's really been my, I'll say, yeye ndio back support wangu sana, yeye ndio system support yangu, because I've gone through so many things.
Okay. Okay.
Hata saa zingine nikianza kuchambuliwa na watu wananiambia usiangalie hizo vitu, mimi nimetukanwa mara mingi and I don't even read these things. So yeye ndio huniambia, "Zima simu yako, put it aside, don't read these comments."
Okay.
Hata nikitumia screenshots, he prefers taking the phone and keeping it to his side.
Okay. Okay.
Yeah.
Juzi tuliweza kuona lile tukio ukishambuliwa katika moja ya mikahawa hapa mjini Nairobi. Baada ya hapo uliweza kupata tuseme bodyguards, unatembea na watu ambao wanakulinda.
Yeah, hata hiyo shambulio hata sijui ilikuwa ni nini juu tulikuwa tumeenda kuona mpira, ilikuwa ni ile game ya Tottenham na Liverpool. Ilikuwa finals.
Uko upande gani wewe?
Tulikuwa tumeenda kuona hapo Memphis.
Wewe unashabikia timu gani?
Mimi Liverpool.
Eh. Okay.
Mimi wa Liverpool.
Okay.
So kwa tumeenda kuona mpira, lakini sasa hiyo usiku kuna wanaume walikuwa wamenifuata mpaka kwa choo, wanaume wawili. Sasa ni Anwar tu, na hiyo siku hatukuwa na security, akakuja akanifuata, akakuja kunisaidia. So kuja kunisaidia ndo akashambuliwa nao wanaume.
Walikuwa wanataka nini? Walikuzungumzia?
Hatujui walikuwa wanataka nini kwangu, kwa sababu walikuja wakanirarua mpaka top.
Okay.
Yenye nilikuwa nimevaa hiyo blouse yangu nilikuwa nimevaa.
Walikuzungumzia
Hawakunizungumzia juu walikuja wanataka tu kuniattack. Uzuri kumbe alikuwa amesimama anaona kile kitu kilikuwa kinafanyika, I mean.
kinafanyika. Okay.
So yeye alikuja akawafuata, ndio sasa yeye alikuwa peke yake na tulikuwa sisi wawili peke yake. So wakamshambulia yeye.
Okay.
Venye alikuwa amekuja kunitetea, si walimuona wakashtuka kwanza wakatoroka kuja, alafu akakuja na group au wanaume wawili wakakuja na group yao kama wanaume 9 ndio wakamshambulia, na walikuwa na chuma na mbao na hizi rungu hizi zao.
What? Was he hurt?
Yeah, he was really hurt that he had to be in hospital for 2 weeks. He was alikuwa, yeah, he was admitted for 2 weeks.
Oh dear. Okay.
He was in a very critical condition. Lakini I thank God sahii ako sawa.
Kwa hivyo sasa hivi usalama wako imebidi uimarishe.
Niimarishe kabisa. Right now hata mambo ya tuseme kuona mpira nini, nime prefer kuwatch kwa nyumba juu hata whole of since last year tuseme mambo mingi ili change December.
Okay.
Niliacha kwenda maclub nini unless kuna tuseme sherehe, birthday ama nini. Mambo ya club I prefer nikae kwa nyumba, nione mpira kwa nyumba, nifanye nini kwa nyumba. Lakini that single day I don't know even what changed. Nilikuwa tu nasikia niende nikawatch mpira nje. Tulitoka tu hivi mabaya yakatupata nje.
Okay.
Yeah.
Kitu gani unaogopa maishani, Saumu?
Naogopa mtoto wangu asikuje kuingia kwa hii mambo ya Mambo ya publicity sana, mambo ya fame, yani akuwe tu maisha yake kando, because the internet is a cruel world.
Okay.
Au wanawake hawana mwenendo kwa maisha, yani nitasikia vibaya nikiona wakichambua mtoto wangu hivyo, ama nitasikia vibaya mtoto wangu akiingia kwa hii maisha ya fame, nitamchanganyisha sana kimaisha.
Okay. Lakini unajua anaweza kupata fame kwa sababu anafanya kazi nzuri, kwamba labda ni kama babu yake.
Sawa, maybe juu ya babu yake, tuseme hata maybe mamake akafanya vitu kaingia, lakini siwezi taka sana, siwezi taka mtoto wangu akuwe into socialite, I'll say.
Okay. Yes. Na unajua socialite. Okay.
I wouldn't want her to be so much into this life. I try to keep her away from, actually nowadays I limit her mambo ya tablets, ya TV, I limit her a lot because I want her to be more of the books. Mambo ya internet, mambo ya nini, sitaki kumexpose mtoto wangu at a young age sahi. I want her to make this maybe her decision at 18 years old. Akifika hiyo miaka, ajimekie hiyo maisha, lakini at the same time, I'll still be controlling her life until she's 25.
Okay.
Yeah.
Leo hii baba mzazi aseme anataka kuwa rais, ni kitu ambacho unaweza kumshauri ama baada ya kuwa gavana sasa unamwambia daddy, toka kwa politics?
Baba, since I saw him akiingia siasa, hakuna kitu kimemshinda. Yeye ni kama Mungu, yani inaitwa God's favor. Yake ni ya Mungu, ni kipaji cha Mungu alimpa.
Okay.
So chochote akiendea, I know he's
Na unajua alisema wazi kwamba he doesn't do a seat twice. So after governor ni rais.
yeah, after governor, he's the one who will say it.
Tudokezee tu, tudokezee tu.
No, say after governor.
Nyumbani wanasema nini wakati wa mankuli? Mkiwa mua anasema nini?
Actually, tukiamua hajasema chochote, lakini for whatever seat he's going for, I'm going to support him.
Okay. Hawezi kuwa kanjara, ashakuwa governor, kwa hivyo ni presidency.
Hiyo yote ni yeye anajua, na namwombea Mungu sana, whatever seat he goes for, may he get it.
Okay. Lakini okay, katika mahojiano nimeketi nawe, nimesikia majibu yako.
Aha.
Ni wazi kwamba you are a good daughter wa baba. Yaani unajibu maswali kama mwanasiasa, mtoto wa baba kabisa.
Mtoto wa baba.
Anyway, Saumu, asante sana kwa muda wako.
Aha.
You're one bubbly soul. Thank you very much.
Thank you.
Kila la heri kwa kila kitu ambacho unataka kufanya. And kiss that daughter for me. Wedding bells lini na Anwar?
The card, I'll send you the card, trust me.
Oh really?
Very soon, don't worry.
Okay. How soon is soon?
Wacha nisitangaze. Sitaki.
Chit chat saizi wana type.
Wacha wa type, watatusoma.